Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Februari 15 na kichwa cha somo kinasema nafsi ya tatu ya uungu. Fungu ni katika Wakorintho wa pili 13 fungu la 14. Imeandikwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa wasaa huu. Muda huu tunapojifunza neno lako, tusaidie tuelewe katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Tunapaswa kutambua kuwa Roho Mtakatifu ni nafsi hai kama Mungu alivyo nafsi. Roho Mtakatifu anayo nafsi, vinginevyo asingeweza kushuhudia roho zetu na kwa roho zetu kwamba tu watoto wa Mungu. Lazima pia awe nafsi ya uungu, vinginevyo asingeweza kuchunguza siri zilizofichwa katika nia ya Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi huru inayofanya kazi na inayojitegemea. Mungu wa mbinguni humtumia Roho wake kama apendavyo. Yeye na akili za kibinadamu, hukumu za kibinadamu na mbingu za kibinadamu haziwezi tena kuweka mipaka kwa ufanyaji kazi wake au kuagiza njia ambayo kwayo itafanya kazi kuliko wanavyoweza kuambia upepo na kuamuru uvume kuelekea mwelekeo fulani na ujiendeshe kwa namna hii na ile. Tangu mwanzo Mungu amekuwa akifanya kazi kwa Roho wake Mtakatifu kupitia vyombo vya kibinadamu kwa ajili ya kutimiza kusudi lake na kwa ajili ya jamii iliyoanguka. Nguvu ile ile iliyowategemeza wazee wa zamani, iliyowapa Kalebu na Yoshua imani na ujasiri na iliyofanya kazi ya kanisa la mitume kuwa na ufanisi, imewategemeza watoto waaminifu wa Mungu katika kila enzi iliyokuwa inafuatia. Roho Mtakatifu alikuwa kipawa cha juu kuliko vyote ambavyo yeye, yani Yesu, angeweza kuomba kutoka kwa Baba yake kwa ajili ya kuuishwa kwa watu wake. Roho Mtakatifu alipaswa kutolewa kama wakala wa kuzaliwa upya, na bila yeye dhabihu ya Kristo isingekuwa na manufaa yoyote. Nguvu za uovu zilikuwa zikiimarisha kwa karne nyingi na kujisalimisha kwa watu kwenye utumwa huu wa kishetani kulikuwa na kustaajabisha. Dhambi ingeweza kupigwa na kushindwa tu kupitia wakala mkuu wa nafsi ya tatu ya uungu ambaye angekuja bila nguvu iliyorekebishwa, bali katika utimilifu wa nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni msaidizi afaaye katika kurejesha sura ya Mungu katika nafsi ya mwanadamu.